Taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7, wanakwetu wananiita Joash Onsare, tukufahamishe ni yepi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ili uzidi kumakinika. Tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC imefanikiwa kurejesha kipande cha ardhi ya umma chenye thamani ya shilingi milioni 35 kilicho karibu na ikulu ndogo ya Bungoma, eneo la Milimani. Wanji Sostin amekuwa akifuatilia taarifa hii na sasa anatupasha mengi zaidi.
Katika uamuzi uliotolewa na Jaji Enoch Cherono wa Mahakama ya Ardhi na Mazingira Bungoma, jumba la kifahari lililojengwa kwenye mtaa wa Milimani mjini Bungoma lilitangazwa kuwa limejengwa kinyume cha sheria na mmiliki kuagizwa kuondoka mara moja.
This court finds that the plaintiff's reliance on subsequent letters and acceptance of payments cannot cure the illegality created by the cancellation of the sale. The cancellation circular of 28th of July 2008 remained the operative instrument, and unless and until it was expressly withdrawn or replaced by another circular of the same or higher authority, the purported sale and validation process remained legally ineffective.
Kwa mujibu wa EACC, ardhi hiyo ilikuwa imetengewa serikali tangu mwaka 1961 kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya maafisa wa umma, lakini ilitwaliwa kinyume cha sheria mwaka 2004 na kuuzwa kwa Bi Jude Nekoye mwaka 2016. Mahakama ilitupilia mbali vyeti vyote vya umiliki ikieleza kuwa vilipatikana kwa njia za udanganyifu.
The law is clear that nothing can flow from an illegality. An order of permanent injunction is hereby issued restraining the plaintiff, his agents, servants, employees, or assigns from subdividing, charging, trespassing upon, transferring, leasing, wasting, or in any other manner whatsoever, dealing with the parcel of land known as Bungoma Township 169. F. An order of eviction is hereby issued directing the plaintiff, his servants, agents, or assigns to vacate Bungoma Township 169. G. The cost of the plaintiff's suit and the counterclaim are awarded to the defendant. It is so ordered.
Mwanaharakati wa haki za binadamu Emmanuel Were amepongeza hatua ya EACC akisema ni ushindi kwa wananchi na onyo kwa wale wanaotumia ushawishi wao kutoa mali ya umma.
Kwangu naona ya kwamba EACC inafanya kazi, na vile EACC inafanya, hata juzi nimeona land registrar wa Busia akaweza kuwekwa ndani.
Vilevile Were ameitaka EACC kuendeleza uchunguzi dhidi ya vitendo vya unyakuzi wa ardhi katika eneo la Milimani na kaunti jirani, akisema visa vya rushwa katika afisi za ardhi vimechangia sana tatizo hilo.
Tumekuwa tukifuatilia haya mashamba yote ambayo yamechukuliwa ikaweze kurudi ikuwe ni public lands.
EACC inasema itazidisha juhudi za kurejesha mali zote za serikali zilizonyakuliwa na watu binafsi kote nchini. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Tuangazie mengine.